Inatimilika. Ndoto yangu inatimilika. Vizuizi vyote vya ndoto yangu ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kila mtu ana ndoto yake. Ni kumaanisha ndoto yako ndiye identity yako. Kumaanisha kwamba maisha unayopitia si maisha yako. Maisha yako, jina lako iko, lakini uko katika mapito ya ndoto yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia jirani wako, ndoto yangu inatimilika. Ndoto yote mbaya ambayo maroho inaachilia kwa maisha yangu, ndoto yote mbaya wanaoniletea kwa usingizi wangu, ninakataa hizo maroho, ninakataa hizo maroho na tabia yao na matendo yao na kazi zao, kwa jina la Yesu ninakataa, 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 ninakataa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kinachoitwa ndoto, usicheze na ndoto. Amen. Unajua tunapozungumzia kuhusu ndoto, watu wanachukulia kawaida. Ndoto ni huduma. Ndoto ni kinywa cha Bwana. Ndoto ni mwelekeo. Ndoto ni nuru. Ndoto ni unabii. Ndoto ni maono. Ndoto ni ufunuo. Wakati Mungu anapata neema ya kuzungumza na wewe, inatakiwa ujue ya kwamba kuna mapito utapitia ili ndoto yako itimilike. Amen. Mungu akinisaidia nitawapa vitu 8 ambavyo vitasababisha identity yako itimilike. Sasa ukitaka kutambua, ujue ndoto. Ndoto ambayo Yusufu aliota ilikuwa inaongelea maneno mawili ambayo yako na authority ndani, yako na nguvu ndani na kinywa cha Bwana, kwa sababu ndoto yake inazungumzia kuhusu udongo na mbingu. Anazungumzia kuhusu udongo ya kwamba maganda imefunga, na maganda kama ni maganda ni maganda ama ni nini? Mikanda imefungwa, na mikanda inapandwa duniani, inapanda kwa mchanga, ili yeye sasa anaona imefungwa na ile ingine inamsujudia hapa duniani. Inatakiwa vitu vikusujudie kwa jina la Yesu. Inatakiwa vitu vikusujudie kwa jina la Yesu. Inaomba vitu vikusujudie kwa jina la Yesu. Sasa anaingia viwango vya roho. Anaona sasa jua, mwezi, nyota inamsujudia. Na wote waliongea si Yusufu. Inatakiwa wandugu zake waongee na wazazi wake waongee, lakini Yusufu ni ndoto tu. Acha nikwambie, ukiona watu wanaongelea kusudi lako, ndiyo baraka zako. Ukiona watu wanaongelea kusudi lako, ujua kwamba wewe una baraka kubwa. Usichoke kwa wale wanaokuongelea, weka bidii. Ndoto yako ndio inakuletea vita. Ndoto yako ndio inakuletea maneno. Ndoto yako ndio niko watu wote wanaoinuka ni kwa kusudi ya ndoto yako. Kwa hiyo usiangalie muinuko wa watu. Ndio kwa maana nitakupa vitu 8. Mungu akisaidia, muda huu umeenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukisikia vitu 8 vitakusaidia, Mungu akusaidie Friday ukuje. Amen. Ni vitu vya maana sana ambayo watu wa ndoto inatakiwa wapitie. Inatakiwa wavipitie. Usipopitia hivyo hauna ndoto. Kwa ajili Mungu atende na wewe mambo makuu kuanzia dunia, vitu vikuogope, Pesa, mali vikuogope na vikufuate. Baada ya pale maro ikuogope, ikuogope, ikuogope. Inatakiwa upitie hiyo jaribu nane. Ndipo tunasema kwamba wewe ni mshindi. Ndipo tunasema kwamba wewe ni mshindi. Ndipo tunasema ya kwamba wewe ni mshindi. Inatakiwa uongelewe, watu waongee. Maombi yako haijaongelewa na watu. Inatakiwa watu waongelee maombi yako na usiache, kwa sababu mwisho wa maombi yako identity yako inaonekana. Jina lako, jina lako, jina lako iko nyuma ya maombi yako. Sikiliza miandiko vile inavyosema. Kitabu cha Mwanzo 37 anza 5 na 9. Mimi sihubiri, nachochea tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Usicheze na ndoto, kwa sababu mfalme aliota na ndoto ikapotea. Ni kumaanisha kuna watu wanaota ndoto asubuhi na hiyo ndoto inapotea. Na ndoto ni ufunuo ambayo Mungu anaokupa kwa maisha ya kesho, kwa sababu ndoto yote ina gharama ili itimilike. Kuna watu Mungu amezungumza nao lakini hawalipe gharama ili ndoto yao isitimilike. Hacha nikuambie, usicheze na ndoto, usicheze na ndoto, usicheze na ndoto. Leo unaweza kuwa maisha wiko, lakini haujujua kile utakuja kesho.
Kitabu ni cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi 9. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari,
Akawapa ndugu zake ndoto,
nao wakazidi kumchukia.
Wakazidi. Mtu wa ndoto anachukiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Friday nitakupa vitu. Mtu wa ndoto anachukiwa. Hata kanisa unachukiwa, kwa familia yenu unachukiwa, majirani unachukiwa, kazi unachukiwa, popote unapofanya watu wanakuchukia. Ujiangalie vizuri, hauko kama watu wote. Nyuma ya kichuki ambayo wanakuchukia una jina ambayo wengine hawana nayo. Hey, kwa huduma yako usiangalie wanaokuchukia. Tunaweza kuwa katika huduma moja lakini chuki iko. Hey, tunaweza kuwa tumezaliwa kwa tumbo moja lakini chuki iko. Haijalishi mali umetoka na anochukiwa, ujiulize kusudi ni nini. Usiangalie mema ama yale watu wanaongea, ni sababu una ndoto. Ni sababu una ndoto. Acha nitabirie mtu mmoja, kwa nguvu za Roho ya Bwana ndoto yako inatimilika. Hata kama leo unalala njaa, ndoto yako inatimilika. Hello, hello. Wazungu waliofanya barabara hapa Lodwar hawakukuwa na ndoto, lakini Mungu alikuwa na ndoto kuhusu Lodwar. Leo barabara kubwa inaonekana. Ni kumaanisha kwamba mwanadamu anaweza kukupangia mipango, anaweza kukuwekea viwango, lakini Mungu ana kusudi ya ndoto yako, ya mambo makubwa, ya mambo makubwa. Ninatabiria mtu mmoja, usiangalie nyumba unayolala, hata kama unakodi nyumba, Mungu ninokubiri hata kufanya na wewe wanza kupangisha watu, hata kufanya na wewe wanza kupangisha watu. Halo, halo, acha nikuambie, siku moja niliwekea mkutano asubuhi, mali nilikuwa napangia, na yule mzee hakukuwa na gari, lakini akaamka asubuhi ya kwamba unanitafutia wajambazi, kama unaweka gari yako hapa uanze kulipia na gari. Wapendwa, niliangalia nikasema kwamba haya ni madharau. Nilienda kujenga nyumba ya chumba mbili haraka. Amen. Ya kwamba siwezi kufika viwango vya kudharauliwa hivyo. Lakini baada ya pale, hivi tunavyozungumza na wewe na mimi ninaitwa landlord, nina watu ambao nina mimi nasema kwamba leo usipolilipa ninakufukuza.
Ninaanza kuuliza mtu, una watoto wangapi kuingia kwangu? Unafanya kazi gani kuingia kwangu? Halo. Juzi nilikuwa na dereva wa ex-president ambaye walikuwa anaendesha mke wake ambaye walikuwa na famu ya mahindi, lakini ule aliyokuwa anapanga kwangu alikuwa huko. Na wakati ambaye mambo ilianza kuwa ngumu awalipe, niliambia babangu uache. Amen. Uache, kwa sababu na mimi pia niko naishi kwa watu, hata kama hawana uache. Acha nikuambie, kama we umeteseka, lakini utakuwa na moyo wa huruma kwa watu wengine. Shout fire! Shout fire! Sema kwa jina la Yesu, ndoto yangu inanipa jina. Ndoto yangu inanipa jina. Kwa hiyo ukichukiwa na watu, acha kulia, mimi hawanipendi. Hapana, si viwango vyako. Usikuwa mtu wa kujibembekeza kwa wale wanaokuchukia. Yusufu amechukiwa na wandugu zake. Shida ni nini? Ni ndoto. Aha.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Tulikuwa tunafunga mikanda shambani. Mikanda ambayo walikuwa wanafunga ya majani inaota kwa mchanga, inaota kwa mchanga, inaota kwa shamba. Ni kumaanisha kwamba shetani alipotupa duniani alikuja kututawala kwa vitu vinavyokuwa duniani. Lakini wakati unapokuwa na ndoto, inatakiwa vitu vya chini vikusujudie wewe.
Amen.
Aya, dhahabu ikusujudie, diamond ikusujudie, utajiri wote wa duniani ikusujudie, hata mashamba ya kusujudie, hata mashamba ya kusujudie. Shout fire. Nipe fire vizuri. Sema roho yote ya umaskini, sema roho yote ya umaskini, ninakataa, ninakataa, ninakataa umaskini wote, ninakataa. Sikilize vizuri, utaelewa ndoto ni unabii. Aha.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Jina la Bwana lipewe sifa. Simamia hapo. Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto. Sasa sikiliza, alisema kwamba nyinyi mumenizunguka na mnanisujudia, lakini wakati mapito ya Yusufu alipojipata Misri, si wandugu zake walimzingira? Amen. Si dunia ilimzingira? Na Yusufu alitawala kwa chakula. Alitawala kwa chakula, kwa sababu chakula kwa mtu akule inatakiwa apitie kwa akili ya Yusufu, kwa sababu Mungu alimfanya atawale mchanga, atawale mashamba, chochote anachonena kitatimilika, na watu kwa ajili ya kula wakapitia kwake. Acha nikutabirie kwa jina la Yesu, maisha ya njaa ikome kwa maisha yako, maisha ya tumbo ikome kwa maisha yako, ukuwe msaada. Mungu azalishe kazi ya mikono yako, Mungu azalishe kazi ya mikono yako. Sema nimepokea. Ninaishi kubariki watu, ninaishi kubariki watu, ninaishi kubariki watu. Injapo katika familia yenu wewe wamekuona ovyo, acha nikutabirie, wewe utakuwa kichwa, wingi watapitia kwako, wingi utawasomesha, wingi watakimbilia kwako, wingi utakuwa msaada, wengine utawaoesha, wengine utawatunzisha, wengine utawajengea. Sema nimepokea kwa jina la Yesu, nimepokea.
Amen.
Kuwa na ndoto, na ndoto yote ina gharama.
Hey, jina la Bwana lipewe sifa. Ndoto yote ina gharama. Kwa ajili kupewa jina Pastor Dudu, usitamani mali niliko, kuna yale nimepitia ili niitwe Pastor Dudu. Ni kumaanisha jina yote unayo, kuna mapito. Ya. Kuna mapito. Kuna mapito. 9.
Akaota tena ndoto nyingine.
Akaota ndoto nyingine.
Akawaambia ndugu zake, akasema Angalieni, nimeota ndoto nyingine.
Hey. Akasema nini? Hapa sasa ni kutawala. Anarudi kwa unabii ambayo Ibrahimu alipozungumza na Mungu, Mungu alimtoa Ibrahimu akasema kwamba angalia mbingu, unaona nini? Unaona nini? Aliona nyota, aliona mwezi, aliona jua. Ndipo Mungu akamwambia ndivyo kitavyokuwa kizazi chako. Ni kumaanisha ni baraka. Ni kumaanisha ni baraka. Ni kumaanisha Yusufu alikuwa mbarikiwa duniani na mbingu, kwa sababu duniani ni mahali Mungu anaweka miguu yake, mbingu ni mahali Mungu anaweka kichwa chake. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, roho yote inayokufuata, roho yote inayokufuata kwa biashara yako, kwa kazi yako, wakutana na Mungu, wakutana na Mungu, wakutana na Mungu. Roho yote inayokufuata maisha ya roho, maisha ya roho, wakutana na Mungu by fire, by fire. Hey, ndio kwa maana jaribu aliyopitia hakuweza, kwa sababu identity ilikuwa. Hey, Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Friday ndio nitakupa hivyo vitu, ndio vitakujenga kabisa, ndivyo vitakujenga kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Aha, malizia hiyo, nimalizia hapo kwa sababu ninaweza kuharibu sasa hivi. Aha.
Angalieni, nimeota ndoto nyingine. Na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Ukiangalia jibu, si Yusufu aliongea, lakini wandugu zake ndio waliongea. Amen. Wanaokuchukia wao ndio watajiweka chini ya miguu yako. Yale wewe ambao hawajasema wao wataongea, usitafute kupingana na wao kwa sababu wao wameshatabiri. Wadui zako wakutabiria mema kwa jina la Yesu, na yote wanaokutabiria inatimilika kwa jina la Yesu. Yote wanaokuongelea inatimilika kwa jina la Yesu. 10.
Mstari wa 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, Ni ndoto gani hii uliyoiota?
Akasema nini? Hii ni ndoto gani wewe unaileta? Weka toto. Hii ni ndoto gani wewe unatuletea? Hii ni ndoto gani? Hii si ya watu. Hii si ndoto ya mapepo. Hii ni ndoto ya Mungu. Acha nikuambie, ndoto ya Mungu inamshangaisha. Watu wataangalia miaka yako, lakini wanaona ndoto, wanasema hapana, haviwezekani kwa mtu kama aka. Ni sababu ana roho wa Bwana. Mtu anokuwa na roho wa Bwana ni big. Mtu anokuwa na roho wa Bwana ni mnono. Mtu anokuwa na roho ya Bwana ni mkubwa. Mtu anokuwa na roho wa Bwana ni mshindi. Mtu anokuwa na roho wa Bwana anatawala. Sema nimepokea kwa jina la Yesu, ninatawala, ninamiliki, ndoto yangu inatimilika. Wao hawana ndoto, lakini wanaelewa ndoto. Amen. Aha. Ujua kwamba watu wengi ambaye hawana maono, lakini wanajua mwanzo yako na kule unakofikia. Ndio kwa maana ninakwambia nabii wa kwanza wa maisha yako ni adui yako. Kwa sababu adui hawezi kukupiga mvita bure asipotambua kule utafika.
Wachawi waweze kukufuata bure, ijapo hawajue kule utafika. Ni kumaanisha walipomunika ulimwengu wa rohoni wakakuona wewe mkubwa, lakini kimaisha wewe uko chini sana. Amen. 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 Sasa ninataka nisikie jibu ya baba, ninimalizie hapo.
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
Hata nini?
Hata nchi.
Nchi. Nani alisema? Si Yusufu. Huyu ni baba. Wanduku wamesema na baba anasema. Nchi ni nini? Ni utawala, ni ufalme. Ndio kwa maana Yusufu alipata kiketi baada ya Farao. Yusufu akaikaa mahali pale. Amen. Yusufu akaikaa mahali pale, akaanza kutawala, akaanza kutawala, akaanza kutawala. Ndiye alisababisha unabii utimilike ya wana Israeli wakuwa Misri, wakakuwa kama nyota, wakakuwa kama mchanga, wakakuwa wingi. Lakini Yusufu ndiye alikuwa amekaa mezani, ndiye alikuwa anapeana chakula, ndiye alikuwa kila kitu. Ada na familia yake wakakula, wakaishi. Acha nikwambie, baada identity yako kujulikana, wanaokupiga vita, wanaokutesa watakuwa haya na wewe. Haya, nipe mee. Kwa hiyo usiona watu wengi ambaye wanakupongeza ya kwamba wanafurahia. Hapana, wanajihukumu, wanakumbuka yale waliokuongelea, wanakumbuka kazi waliofanya, walikumbuka kushindwa ambayo walikuwa wanakutakia. Lakini anokuwa na Bwana anapitia jaribu. Acha nikuambie, jaribu yote ina mwanzo na ina mwisho. Jaribu yote ina mwanzo na ina mwisho. Ni kumaanisha kwamba pointi ya kwanza, yoyote ambaye anokuwa na ndoto kubwa anapitia jangwa. Na jangwa yote unaopitia ni unaenda kupitia formation. Ha? Unaenda kujifunza ili ukue, kwa sababu katika jangwa unaweza kuachwa, unaweza kutupwa, unaweza kusaulika, unaweza kuongojea ukufe. Kuna katoto kamoja ambayo walikatupa jangwani. Kwanza baba yake aliyomzaa ni Ibrahimu, akampa mama, akampa mkate, akampa jerikani ya maji, akasema mwende. Na walipokula mkate, walipokunywa maji ikaisha. Mama akachukua katoto akakatupa jangwani. Jangwa tunaacha na watu, jangwa tunasaulika na watu. Mpendo, acha nikwambie, una ndoto kubwa. Ukiona huku na watu wamekuacha usikasirike, ni kwa sababu viwango vyako ni tofauti na wao. Yeah. Jangwa tamani ukuwa pekee, jangwa tamani waachwe na watu ili Mungu akusikie. Anopaza sauti jangwani, Mungu anaenda kugusa mchanga, anaachilia chemchemi ya maji, anaachilia chemchemi ya maji. Kumikono yako haitakauka, biashara yako haitakauka, kazi yako haitakauka, hautakauka kamwe. Kama mwezi ya kwanza hauna kitu, mwezi ya pili utakuwa na kitu. Kama miezi miwili hauna kitu, miezi inayofuata uko na kitu, kwa sababu huna identity mpya. Kwa hiyo jangwa yote unayopitia ni jaribu ya kutafuta identity yako. Haka katoto kalipotupwa, kakaachwa, kakalia, mama akakimbia akasema kakufwe. Oh, acha mpendwa, katika jangwa ni vita vyako, jangwa ni vita vyako. Hata watoto uliozaa wanaweza kukuacha, hata wazazi wanaweza kukuacha, hata wandugu wanaweza kukuacha, hata marafiki wanaweza kukuacha, mume anaweza kukuacha, mke anaweza kukuacha, lakini Yesu Kristo hatakuacha kamwe, hatakuacha kamwe, hatakuacha kamwe. Shout fire! Hey! Hey, nani anapitia jangwa? Kama huku jangwa, jangwa ni kumaanisha kuna kauka.
Jangwa ni kumaanisha ni ukame. Jangwa hakuna kupanda. Jangwa maji inaisha. Jangwa hakuna majani. Jangwa hakuna chochote. Lakini katika jangwa ndiko tunapaza sauti. Katika jangwa machozi inabadilika inakuja maji. Machozi inabadilika inakuwa maji. Kwa sababu katika jangwa ndiko tunaomba. Katika jangwa ndiko tunatoka, machozi yetu inakuwa dhabihu. Machozi yetu inakuwa dhabihu. Ikimfikia Bwana, chemu chemu ya maji, chemu chemu ya maji inachipuka. Nimekuja kutangazia mtu, usikate tamaa, usikate tamaa. Kuna chemu chemu ya maji inachipuka tena, inachipuka tena, inachipuka tena, inachipuka tena, inachipuka tena. Simama kwa miguu yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Simama, simama. Hivi vitu 8 Mungu akinisaidia Friday nitaviachilia kabisa. Nitaviachilia kabisa ili kuomba, kwa sababu una ndoto, una ndoto. Na wewe unaweza kusahau ndoto yako. Unaweza kusahau ndoto yako, lakini unaweza kutafuta manabii. Kuna watu ambao wanatembea na Mungu, wataenda kufunulia ndoto yako. Nipe amen. Unaweza kujipata mu maisha ya ulevi, unaweza kujipata mu maisha ya uzinzi, unaweza kujipata mu maisha ya kuombaomba, kwa sababu umesahau ndoto yako. Ndoto yako imepotea, ndoto yako imepotea. Na siku ya leo nimekuja kukutabiria ndoto yako, nimekuja kukunenea ndoto yako, nimekuja kutafsiri ndoto yako, nimekuja kutafsiri ndoto yako, nimekuja kutafsiri ndoto yako. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa kwa hali yote ya maisha ambayo umejipata. Ni kwa sababu umesahau ndoto yako, ni kwa sababu umejilinganisha na wengine, ni kwa sababu umejifananisha na wengine. Lakini siku ya leo nimekuja kufasiria ndoto yako, kutafsiri ndoto yako, nimekuja kutafsiri ndoto yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Usitembee kama wao, usiongee kama wao, usitende kama wao, kwa sababu unapitia kile unachopitia ni kwa sababu ya ndoto. Na siku ya leo nimekuja kutafsiri ndoto yako, nimekuja kutafsiri ndoto yako. Usikate tamaa, usikate tamaa. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako, nipokee, nipokee, nipokee. Safari bado, safari bado, ninapaza sauti, niko jangwani, niko jangwani. Haya ninayopitia, haya ninayopitia ni jaribu ya kwanza. Ninapaza sauti, unisikie, unirehemu, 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 unirehemu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, leo nimekukubali, nimekupokea, ninakuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu vigeregere. Shika sadaka yako.